Ukiangalia changamoto kubwa za Tanga ni dawa za kulevya. Mimi nitoe wito kwa Wanatanga, mkoa wetu ni mzuri, unapendeza, una fursa zote za kimaendeleo, za kiuchumi. Kwa hiyo endapo tutashirikiana, tutaiondoa Tanga katika rekodi hii ya kuwa mkoa wa pili wenye idadi kubwa ya vijana wanaotumia dawa za kulevya. Tubaki na sifa yetu ya ukarimu, ya upendo, kwamba mgeni akija Tanga, ukija leo kuondoka majaliwa. Lakini tusikubali tukapata sifa kwamba ni mkoa wa pili wenye idadi kubwa ya vijana wanaotumia dawa za kulevya. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wa Tanga kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu kuweka kliniki ya methadone ni jambo moja, lakini kubwa ni kujaribu kutojihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kwa wale ambao wanatumia dawa za kulevya, nitoe wito waje kupata huduma katika kliniki hii ya methadone ambayo iko katika hospitali ya mkoa ya Rufaa Tanga Bombo, na huduma hizi ni bure, hatutoi hata senti 5. Serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imeamua kuleta huduma hizi kwa vijana wa Tanga bila hamtakiwi kulipishwa kitu chochote. Kwa hiyo asije mtu akakwambia unatakiwa kutoa fedha. Lakini pia nitoe wito kwa wanawake na wasichana ambao wanatumia huduma hii kujitokeza, kwa sababu naamini wapo lakini wanaona labda aibu na unyanyapaa. Jambo la tatu ambalo nataka pia kulisisitiza ni tuwaibue na kuwafichua wauzaji na wasambazaji wa dawa za kulevya, kwa sababu wao ndio ni kichocheo kikubwa, wanaweka mazingira chochezi ya watu wa Tanga kutumia dawa za kulevya. Lakini pia ninatoa rai kwa jamii kuwa tatizo la uraibu na utumiaji wa mihadarati katika jamii yetu linachangia ongezeko pia la tatizo la ukatili kwa watoto, ikiwemo ubakaji na ulawiti. Amesema vizuri kamishna, hawa vijana wadogo ambao wanavutishwa madawa ya kulevya pia ndio wanajiingizwa katika masuala ya ulawiti na ubakaji, na hivyo kupelekea ongezeko la watoto wa mitaani ambao umewakuta jana katika.
Mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo ina namba kubwa ya trafficking katika madawa ya kulevya. Ukiacha Dar es Salaam, nadhani sisi tunafuatia. Na ni moja ya changamoto kubwa katika mkoa wetu. Tume ya group matatizo ya mkoa katika ile maeneo matatu. La kwanza ni madawa ya kulevya, la pili ni magendo, na la tatu ni usafirishaji au wahamiaji haramu. Kwa hiyo haya ndio mapambano yetu katika vyombo vyetu vya usalama ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa kwa kushirikiana na wananchi. Kwanza kukubaliana na Commissioner General kwamba halmashauri zetu kupitia 10% ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, tuhakikishe moja ya makundi muhimu tunawezesha watu ambao watakuwa wamepata tibabu na wamerudi katika uwezo wa kuzalisha. Tukifanya hivyo tutakuwa tumewezesha kuweza kuingia katika shughuli za uzalishaji. Lakini eneo la pili, tunajenga viwanda vingi sana Mheshimiwa Waziri, ikiwa ni utekelezaji wa rais wetu wa kujenga uchumi wa viwanda. Ni wasihi na kuwataka pia wenye viwanda watoe ajira kwa watu hao, wasione kama watu ambao wameathirika, ni watu ambao wanajitambua na wanaweza kutoa mchango mkubwa katika jamii yetu. La mwisho, kwa jamii yetu waendelee kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa kwenye mamlaka kwa wale ambao wanajishirikisha kwenye masuala mazima ya usafirishaji wa dawa ya kulevya. Lakini kwa wale ambao wameathirika, kwa jamii zetu tuwaone kama sehemu ya ndugu zetu, tusiwanyanyapae, tuwaelekeze na tuwalete kwenye matibabu. Wakipata haya matibabu, tuna uhakika Mheshimiwa Waziri watarudi katika hali ya kawaida.
Tumekuwa na hawa vijana wetu, ndugu zetu, watoto wetu, dada zetu na wadogo zetu ambao jamii mara nyingi imekuwa ikiwanyanyapaa. Kwa hiyo nitoe ni ombi au rai? Ni rai. Mimi nasema nitoe oda. Nitoe oda kwa jamii yote, tusiwanyanyapae na tuweze kuwasaidia. Na kama walivyozungumza wenyewe hapa, ukitaka kuona jinsi gani unavyopata shida, muende kule Deep Sea. Walivyozungumza kwamba kuna watu wengine hawajui hata wanaishi vipi, lakini wengine tumekuwa tukiwanyanyapaa. Anaweza kaanza hapa methadone, lakini baadaye kwa sababu nyumbani kutokana na hali ilivyokuwa kwamba mpaka anafikia hatua ya kunywa hizi Piriton na nini, tunamfukuza, tunampa chakula kama mnyama. Hali hiyo tunakuwa hatumsaidii.
Kwa sababu atatoka pale ataona jamii imenitenga, mtu pekee na kitu pekee kitakachomsaidia ni kurudi katika hali hiyo. Kwa hiyo nitoe hiyo amri kwa jamii tuweze kuwasaidia.